Tarehe 10 za mwezi wa kwanza za mwaka wa 2026, ambaye anapanda jukwaani si mwingine ni yule yule mzalendo halisi Mopepe ya Mbuka, satelite ya wazalendo 10,000 volt, le grand baobab. Amjambo, amjambo wa ndugu zangu wazalendo, sehemu yoyote mnaopatikana. Habari za asubuhi, habari za kuamka, habari za jioni, habari za usiku. Sehemu yote mnaopatikana, wazalendo wanaopatikana nje ya DRC na wao wanaopatikana na ndani ya DRC, naomba mpokee ujumbe wangu huu na mikono miwili na umusambaze katika grupe zingine za wazalendo. Nataka kujulisha wandugu zangu wazalendo ya kwamba tuwe makini sana. Adui wa mkongomani ni mkongomani wenyewe, na kama nchi yetu leo ina matatizo, ni upumbavu wetu na ujinga wetu ndio natuletea matatizo ndani ya nchi, na ndio maana nchi majirani zote zinazotuzunguka zinatucheka kwa sababu ya tabia yetu ya upumbavu na ya ujinga, tabia yetu ya usaliti, ya kupatia adui nguvu. Adui leo kama iko nguvu, sisi Wakongomani, sisi ambao tunajiita wazalendo, ndio tunapatia adui nguvu. Tunanunuliwa kama vile biashara, na huo ndio upumbavu na ujinga ambao tuko nafanya. Tunajua vizuri depuis 1996 kipindi mzee Laurent Desire Kabila aliingia na vita ya AFDL, askari wa Kongo, jeshi ya Kongo, FARDC gisi ilivyosaliti nchi mpaka mzee Laurent Desire Kabila akashika madaraka. Hiyo picha tunaijua vizuri. Kipindi kile walikuwa wanapigiwa simu maafande wa Wanyarwanda, wanapigiwa simu, roja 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 roja, uko wapi? Tuko Uvira. Mna askari ngapi hapo Uvira? Uvira tuko na askari 300 na wale wajinga 500. Walikuwa wanaita jeshi la Kongo ni wajinga. Wamekataa dola 100 wakatumika kazi ya bure. Walikataa mshahara wakatumika kazi ya bure. Walikuwa wanawaita wajinga. Kwa nini wawaite wajinga? Mtu mwenye anachukua nchi yake anapatia mgeni ni mjinga, ni mpumbafu, analaana, kwa sababu hapa chini ya jua hakuna kitu kinazidi udongo, hakuna kitu kinazidi ardhi. Sisi wanadamu tumetoka ndani ya ardhi na tutarudi ndani ya ardhi. Maisha ya mtu iko ndani ya ardhi. Mali yote ambayo wazungu wanatafuta leo watu uwe, wanataka leo wakongomani wote wakufe, wahamie Kongo kupora mali vizuri, yote iko ndani ya ardhi. Sasa mtu kama anapana ardhi, huyo mtu mkichwa hamuna kitu, mna maji, mna unga. Hiyo ni sura ndogo nilitaka nitoe. Sura ya pili, hii vita ambayo tuko nayo ya M23, mmeona jinsi ilivyoanza huko Mabunagana. Askari wetu FARDC njo wanaenda wanapana maeneo, wanatoka maeneo maadui wanashika, wanatoka maeneo maadui wanashika. Hicho mmeona na macho yenu, mpaka gisi walifikiria waje waingie Uvira. Wazalendo watoto wa Fizi wakajiunga na Wafurero wakaenda kuzibia njia. Wamezuia njia hapo karibu miezi 9 wakiambatana na majeshi ya kigeni ya majirani. Kazi waliofanya ni kazi nzuri, lakini walikaa kimya muda mrefu, hakuna mapambano. Raia walilalamika, vita vya kuzuia sio vizuri, jameni, kwa nini mpambane? Walianza kusema hapana, Mambo ya kijeshi na mambo ya kiraia sio sawa. Muache mambo ya kijeshi, msingilie. Tunaendelea kutumika underground, tunaendelea kutumika chini ya uongozi wa serikali. Nchi iko naenda. Leo nchi iko pabaya. Serikali yetu ina madhaifu. Serikali yetu njo inapana nchi. Kilichofanyika Bunagana kilifanyika Sake, kilifanyika Bukavu, kilifanyika Goma, kikafanyika na Uvira. Na hicho hicho kinataka kufanyika Makobola. Kuna mezali ya Kiswahili inasema hivi: tomate ya kuoza haiwezi kukaa pamoja na tomate yenye haiozi. Ukikamata tomate ya kuoza unachanga na yenye haiozi unatia pamoja, ile maji itafikiria ile tomate ya kukomaa na zote zitaoza. Haiwezekani wasaliti na watoto wa nchi ambao wanaitwa wazalendo wakae fasi moja na hiyo kazi ifanyike vizuri, haiwezekani. Sura tuko naona Makobola itaanguka, Baraka itaanguka na Fizi itaanguka, kwa sababu kuna kitu kinapita chini chini. Sisi hatupendi kuogopa mtu, hatuogope mtu, tunaogopa Mungu, na tunasema wazi. Watu wote walikuwa wanatarajia vita irekipere Uvira, Uvira ishikwe, lakini waliosimamisha vita ni FARDC. FARDC wamesimamisha kukamata Uvira, walishachukua pesa za M23, wanaongea na M23. Kuna watu wa M23 wako deja Baraka, kuna FARDC iko pale Baraka kwa ajili ya kucoordonner manjia yote M23 inaweza pita. Sisi tulisema ya kwamba Ansambwa Hussein ameteremuka Uvira na iko na timu ya wasaliti wenzake wanakuja kuandaa jinsi ya kupitisha watu hapa wafike Ubembe. Na ikupita wiki moja watu wakaanza kushikwa maboti. Tunaona tuko Emper Misonga, tunafuatilia mambo ya udongo wa mababu tano kwa tano. Na kinachofanyika Makobola leo, wanataka kuingiza M23 Makobola. Hawataki kupigana vita. FARDC wamesimamisha vita, wameshapokea pesa, hawataki mapambano, wanataka M23 ingie Makobola mpaka Baraka Fizi. Tunajiuliza swali wa ndugu zetu wazalendo, kilichofanyika Sake mliona mpaka Goma, mpaka Bukavu, mpaka Kamanyola. Hapa mumeona gisi mumerudishwa nyuma. Mulikuwa mwishafika Kamanyola, mwishafika Nyangezi, tunatarajia kuingia Bukavu, ikasema repli strategique. Repli strategique ya kutoka Kamanyola na Nyangezi mpaka Makobola. Nyinyi wote viongozi wa Majimaji mulipita mkijeshi, muko wanajeshi wazuri, mulifunzwa. Repli strategique gani yenye inaweza kuwa ya mtu atoke Nyangezi, atoke Kamanyola mpaka Makobola? C'est combien de kilomètres? Kwa nini mulikubali kurudishwa nyuma hizo zote kilomita? Kwa faida gani? Na mulienda kuzuia adui asiingie. Na kwa nini leo wale watu waliowasaliti kule munaendelea kula nao sani moja? Munaendelea kutumika mu supervision ya wale watu, commandement ya wale watu ambao wanauzisha udongo wetu. Munapeleka nchi wapi? Hivi tutasema FARDC ndio inapana nchi au tutasema wazalendo ndio wanapana nchi? Mutaendelea namna gani kutumika na adui? Nyinyi mnaenda kupambana na adui wa mbali, na adui unakula naye sahani moja. Hiyo ni siasa gani mnaonesha watu? Waraia wanasema, waraia wanasema. Udongo ni wa waraia. Uko FARDC ulitoka muraia, uko Maimai ulitoka muraia, na kesho utarudia kuburaia. Raia njo fondation ya nchi. Uwe rais ulitoka muraia, uwe député ulitoka muraia, uwe mwanajeshi ulitoka muraia.
Uwe majimaji leo unaitwa komanda, ulitoka muburaia, na kesho kutwa manda itaisha ya kazi unatumika, utarudia kuburaia. Raia ndio mwenye nchi, raia iko na droit ya kulalamika. Mnasema sana wa raia magrupu wako na droit ya kusema sana. Udongo wa mababu ni wa raia, madaraka yote inatoka muraia. Raia ndio mwenye nchi. La voix des peuples c'est la voix de Dieu. Tunasema na masikitiko sana na huzuni sana. Kukawia kukamata Uvira ni mambo ya kutafuta Makobola iwe tombe na Ubembe iwe tombe. Pesa inatembea. Pesa inatembea, tuko nasema wazi, hatulale juu ya nchi. Saa 10 hii na dakika 47 tunafuatilia mambo yote, tulishaongea na watu wako kufront hii usiku, wametuambia mambo yaende vizuri. Mpango ulikuwa kurécupérer Uvira unasimama, vita inashimamishwa juu ya nini? Ya usaliti. Mtaendelea aje kucollaborer na FARDC na FARDC na pana nchi? FARDC inapitisha watu mumaji na mko naona koma maji inafungwa, watu wanaweza toka kwa maadui wafike mpaka Baraka. Walipita wapi kama wapitishwe na FARDC? FARDC iko Baraka déjà iko na communiquer directement na ennemi, na kuku masilahi yenyewe wanaingiza pale, maadui wengine waisha kuwa Baraka. Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Sisi wazalendo, Wafurero, Wabembe, Warega, siasa tutaijua siku gani? Akili ya kuona mema na mabaya tutaiona namna gani? Tunatoka wapi? Tunaelekea wapi? Tunapambana na adui, kipindi adui tunakula naye sani moja. Hii ni siasa gani? Nchi yetu ikinyang'anywa tutaenda wapi? Nchi inapiganiwa na wenye nchi, na silaha imeshikwa juu ya kugomboa nchi. Hakuna vita yenye Majimaji alishakapambana pamoja na FARDC. Haiwezekani. Ni usaliti tu ndio tuko naona, na nchi ya mababu itaenda, tuko naona hivi. Unajua kifo ya mumaji, watu wanakufaka mumaji na wako naona, boti inazama mko naona, mutumbu unazama wako naona, bato inakuwa kinazama na watu wako naona, na wako nacheka, wengine wako naomba, na nchi iko naenda na sisi tuko naona. Jo upumbafu wetu na ujinga wetu, hatutaki kujicontrôler. Hii ni wakati ya kutumikisha akili, hapana kutumikisha nguvu. Maadui wanatumikisha akili, hawatumikishi nguvu. Biblia inatuambia aseme roho na akili wamtumikie Mungu. Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Uvira ingekuwa déjà iko récupérée, tuko mwa avance kubwa, lakini leo mapambano imesimama ya kurécupérer Uvira juu ya usaliti. Jamani, hii ni sauti ya mzalendo halisi, mopepe ya mboka. Satellite iko naona, satellite ililala ku front, na hii ndio message ya front. Atakayesikia message hiyo, partagez partout dans les différents groupes.